Heri sana kwa sikukuu ya Pasaka. Bwana Yesu amefufuka. Haleluya, haleluya. Tafakari yetu ya siku ya Jumatano ndani ya Oktava ya Pasaka tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 14 hadi ya 35. Ni habari za ndugu zetu wawili ambao walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Matukio ya Ijumaa Kuu ambapo Yesu alikamatwa akafa, akauawa na akazikwa, yaliwafanya wakate tamaa sana katika safari yao ya kumfuata Kristo. Na hapa napenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao katika maisha yao waliamua kutoa maisha yao kwa ajili ya kumfuata Kristo. Watatembea na Kristo, wajifunze katika njia zake. Yakatokea matukio ya huzuni, matukio ya vifo, matukio ya kuumizwa, kuteswa, kusemwa vibaya, kusalitiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanawapenda, na ambaye zaidi kufanyiwa mabaya na baadhi ya watu ambao unaosali nao au viongozi wako wa dini. Matukio haya ya mateso, wengi huwa wanaamua kurudi nyuma, wanaacha kabisa katika swala zima la kuweza kumfuata Kristo. Hasa hawa ndugu waliamua kuondoka Yerusalemu wakaenda katika kijiji cha Emau. Kijiji cha Emmaus ni kijiji ambacho kipo magharibi mwa jiji la Yerusalemu ambako jua linazama. Emmaus maana yake unaenda kule ambako jua linazama, kwenye giza. Unatoka Yerusalemu ambako kuna mwanga, kuna hekalo la Mungu katika mlima Sion, unaenda kwenye giza, unaenda kule ambako jua linazama. Yesu anaambatana na wao katika safari yao ya kupotea, anaambatana nao katika ile safari yao ya kukata tamaa. Na hiyo ndio habari njema, kamwe Yesu hatuachi. Anaambatana nasi hadi katika safari yetu kuweza kukata tamaa. Hata kama baadhi ya mambo hayajaenda vile tulivyokuwa tunatarajia, Yesu yeye hatuachi, yeye bado anatufuata, anaambatana na sisi. Anapoambatana na wao, hawa ndugu wanaanza kuongea njiani juu ya mambo yote ambayo yaliyotokea. Na dalili mojawapo ya mtu aliyechanganyikiwa ni kuongea peke yake njiani. Wao wakawa wanasimuliana kwamba tulikuwa tumemtegemea, angeweza kuja kuwa mwokozi wetu, maisha yamekuwaje? Yesu anaanza kuwasimulia kwamba alipaswa kuweza kufa, alipaswa kuweza kuteseka, alipaswa kuweza kukataliwa ili aje wakomboe watu wote. Katika kupotea huko wanafika hatua sasa ambayo ni muhimu sana. Hatua yenyewe walipofika katika kile kijiji, Yesu akajifanya anataka kuweza kuendelea mbele na safari yake, lakini hawa ndugu wakaamua kumkaribisha, wakasema kaa na sisi. Hawakumtambua kama ni Yesu. Na hii inaweza kutokea katika safari yako ya maisha, katika kuweza kuchanganyikiwa, katika kuweza kukata tamaa. Waweza kuambatana na Yesu kwa muda mrefu katika giza na usimtambue. Waweza kuambatana na Yesu hadi kupitia neno lake usimtambue, katika kuweza kukata tamaa na kuchanganyikiwa. Neno lake Biblia uko nayo hapo unaisoma, lakini usimtambue kama Yesu anaongea na wewe. Waweza kuambatana na Yesu hadi katika sakramenti za Ekaristi Takatifu, unampokea, lakini usitambue kwamba uko na Yesu kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Hawa watu walipofika hatua wakasema kaa nasi, Yesu akakubali kukaa nao. Na baadaye wakaleta chakula, wakamtambua katika kuweza kuumega ule mkate. Alipoumega ule mkate ndipo akili zao zikafunguliwa. Maana yake nini? Ilikuwa ni misa ya pili ambayo Yesu aliamua kuadhimisha katikati ya wale wafuasi waliokuwa wamekata tamaa. Siku ya leo, katika kuweza kukata kwako tamaa, nenda kwenye misa takatifu. Katika kuweza kuumega mkate, utamtambua Yesu. Atakavyoshukuru Yesu na kuweza kumega mkate, akili yako itafumbuliwa, utatambua mapenzi ya Mungu. Yesu akatoweka ghafla, na wale ndugu wakarudi Yerusalemu kwenda kuungana Na wale mitume wengine wakasema, hakika Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Uliko kimbilia huko, rudi Yerusalemu. Ulikoenda huko Emausi, rudi Yerusalemu. Rudi kwenye misa takatifu. Utamtambua Yesu katika kuweza kumega mkate. Atafungua akili yako na utakuwa sio mwoga tena. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.